Uptrend huwa tunakuwa tunaangalia vitu viwili vya msingi sana. Kitu cha kwanza ni break of structure BOS, lakini kitu cha pili ni change of character. Break of structure inamaanisha kwamba trend yetu inaendelea, trend yetu inaendelea, uptrend inaendelea kwenda juu. Lakini ikitokea change of character, maana yake itakuwa ni signal ambayo inatunotify kwamba wakati wa uptrend sasa unaelekea kuwa mwishoni, na inawezekana trend ikabadilisha direction na kuanza kurudi chini. Sasa basi, hapa tupo kwenye Euro US dollar. Nataka nikuonyeshe hapa kitu very very interesting. Hii pair Euro US dollar tangia wiki 3 zilizopita imetrade uptrend, ilikuwa inatembea uptrend na watu wametengeneza hela kubwa sana hii pair. Kuanzia hapa ni almost wiki 2.5, this point unaweza ukaona hapo imetembea uptrend na imeenda mpaka hivi sasa tunavyoongea ipo katika hili eneo hapa.
Kuanzia wiki 3 zilizopita.
Kuanzia wiki 3 zilizopita imepanda kwa kiasi kikubwa. Euro US dollar ilikuwa chini, ilikuwa huku chini kabisa. Wiki 3 zilizopita ilikuwa ni Euro US dollar ina trade kwenye dola 1.04482, lakini leo hivi tunavyoongea ina trade kwenye dola 1.09111. Kwa hiyo unaweza kuona hapa ni pips karibia pips 100, zaidi ya pips 100 watu wametengeneza hapa. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya hii sheria ambayo tunaidiscuss sasa hivi, sheria ya break of structure. Break of structure. Sasa nataka nikuonyeshe hapa break of structure zinafanyikaje na zina umuhimu gani na kwa nini ni vitu vya muhimu kuvisoma na kuvizingatia. Unaweza ukaona hapa kuanzia market kitu ilichokifanya kutokea hapa, market ilikuja hadi hapa ili eneo, lakini ikadrop kama kawaida, kwa sababu kwenye soko lolote lile kuna buyer na seller, wote wapo sokoni. Kwa hiyo ikadrop hapa, lakini tunasema kwamba linavyopanda kwenye uptrend, movement inayopandisha bei tunaiita impulsive, lakini ile movement inayoishusha bei tunaiita retracement kwenye uptrend, kwenye
Sawa sawa.
Retracement.
uptrend, usije ukasahau. Sasa inavyorudi na retracement, inavyopanda tunasema kwamba inavyopanda kwenda juu mara ya tatu, hapa inatakiwa ikutengenezee kitu kinaitwa ABC.
Hebu rudia hapo umesema.
Hapa mara ya kwanza itakapotoka ni A, ni point A. Hapa ni point A, lakini hapa inapokuja ni B, alafu inamalizia kwenye C. ABC. Sasa ikishatengeneza ABC, ABC hiyo tunasema ni kama yani ni kama ndo movement yenyewe ambayo inataka kuelekea uelekeo fulani. Sasa kwenye uptrend ABC inakaa katika mfumo huu. Sasa tayari point A imeshaenda kwenye point B na imesharudi point C. Manake impulsive move imeshapandisha bei juu. Wamekuja seller wameishusha bei chini hadi point C hapa. Sasa inarudi tena impulsive ya pili, impulsive move ya pili ambayo kwenye uptrend impulsive ni ile tunasema ile movement inayopanda kuelekea juu. Sasa hii impulsive inavyorudi mara ya pili, ndo hapa unapotakiwa kuwa makini na kuangalia hii sheria ya break of structure. Hii impulsive ya pili itakavyorudi, ikizidi, ikivunja hii structure ambayo ilikuwepo before. Before iliishia hapa. Mara ya kwanza impulsive move ilivyopanda iliishia ile eneo kwenye point B hapa. Impulsive move imetoka A hadi B, lakini seller wakaingia kama tulivyosema, wakaishusha hadi point C. Sasa wanavyorudi buyer kuja kuipandisha price, wanaipandisha price hapa, ikitokea break of structure kama ambavyo unaiona imetokea hapo. Hii point B imevunjwa, hii price haijaishia hapa kwenye point B kama ambavyo before iliishia hapa. Hii maana yake nini? Maana yake ni kwamba buyer wana nguvu. Buyer, volume ya buyer aidha ni kubwa au buyer wameingia kwenye market kwa wingi na wapo tayari kuipandisha bei, kwa maana kwamba wana press button za kubuy, wanaweka order za kubuy.
Kwa hiyo maana yake hii inatuashiria kwamba buyer wapo kwenye moment. Ndio maana tunatakiwa tutembee nao, kwa sababu kama ni uptrend, ikiwa ni uptrend hutakiwi kupingana nayo, unatakiwa utembee nayo. Kama ikiwa inaanza, na ndio maana unatakiwa uwe makini kuweza kuispot, kujua mwanzoni kabisa mwa uptrend inapoanzia. Ukiweza kugundua mwanzoni mwa uptrend, wewe ni tajiri, kwa sababu utabuy mwanzoni kabisa mwa uptrend, alafu trend itakapoenda hadi juu kule mwishoni unaenda ku take profit yako, unakuwa genius trader. Lakini sasa kitu cha msingi ni hichi break of structure. Ikivunja structure mwanzoni kabisa, unaweza ukaona huku bei ilitoka huku mbali, bei ilitoka juu, iliporomoka ikashuka hadi ikafika hapa, lakini hapa ilipofika chini inaonekana ndo buyer wakawa wamekataa isiendelee kushuka tena, wakaingiza muscle zao ili kuweza kuipandisha price. Sasa hapa ndo mwanzoni kabisa mwa impulsive move, hapa point A, mwanzoni mwa impulsive move, na ndo maana hapa ukiwa makini, ukiweza kuigundua hii point, manake hapa ndo sehemu entry sahihi ya kuingia kubuy, kwa sababu hapa ndo mwanzoni mwa hii uptrend. Kwa hiyo sasa mtu sio lazima uingie kwenye point A. Watu wengi kwa hii strategy inayofundisha huwa tunaingia kwenye point D ambayo ndo naenda kuwaelezea sasa hivi hapa. Point D ni hii hapa. Point D maana yake nini? Point D maana yake mpaka ikifika point D utakuwa ushaelewa kwamba hii ni break of structure imetokea au break of structure haijatokea. Kama imetokea break of structure maana yake ni nini? Maana yake ndo kama nilivyokuambia kwamba buyer wana nguvu, wamepita point. Maana yake before buyer walikuja walibuy hadi bei hii hapa 1.16, unaiona hapo 1.1.06260, lakini seller wakaingia wakawa attracted, wakaingia wakasell, wakasell, wakaishusha bei kidogo. Buyer walivyoingia mara ya pili hawajaishia hapa kwenye 1.6 ngapi ngapi, wameipandisha bei hadi point D, ambapo point D tunaweza tukasema ni 1.07152. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba hii inakuashiria kwamba buyer wamekuwa na nguvu, wamekuwa na power na wameingia kwenye soko kwa nguvu na kwa wingi. Kwa hiyo ni kama wamewa overlap hawa seller, wamewazidi seller. Kwa hiyo sasa ukishaona point D imetokea, imevunja point B, point B imepitwa na point D, maana yake hiyo ndo kitu ambacho tunasema kwamba BOS, break of structure, break of structure hii. Sasa ikishatokea hapo, maana yake unatakiwa ujue kwamba tayari uptrend imeanza. Uptrend imeanza na uptrend ndo yani buyer wanaingia kwenye system, wanaenda kwenye soko na wanaenda kuliendesha soko, kwa maana kwamba buyer wanakuwa wengi kuliko seller. Wana push bei, wanaweka pressure kubwa bei ipande juu. Ndio maana sasa point D hapa hii ni kama vile umefanya confirmation. Ikishafika point D tayari unakuwa ushajua kwamba structure hii imeshavunjwa, structure hii imeshavunjwa, buyer walipoishia hapa wameshapapita. Kwa hiyo sasa hapa point D hauingii sasa hapa kwenye point D. Tayari hapo unakuwa ushapata uhakika kwamba buyer wapo wengi kwenye hili soko. Sasa unaanza kusema kwamba okay, kama buyer ni wengi sitakiwi nipingane nao, natakiwa nifatane nao. Kwa hiyo maana yake natakiwa ni buy, niingie kubuy. Naingia wapi kubuy? Unaisubiri sasa hii down phase au tunasema retracement move ishuke chini, kwa maana kwamba buyer na seller wote wapo kazini. Sio tu kwamba buyer watakuwepo all the time, seller na wenyewe wapo, lakini wanakuwa hawana nguvu. Sasa basi kwa maana hiyo hii point D inakuwa ushapata uhakika kwamba hapa tayari buyer wana nguvu na wamesha break structure. Unasubiri ishuke, kitu ambacho kimetokea hapa. Unasubiri ishuke. Hii inayoshuka manake ndo retracement move kama nilivyokuambia. Manake baada ya retracement move kinachofuata ni hii impulsive move. Baada ya retracement impulsive, impulsive retracement, retracement impulsive, zinaenda zinabadilishana kwenye soko. Trend yoyote iwe downtrend iwe uptrend, zinaenda zinabadilishana. Uptrend, downtrend, ranging itaingia ranging, itaingia choppy, lakini uptrend, downtrend watapishana. Kwa hiyo sasa cha msingi ni kwamba ukishaona kwamba structure hii imevunjwa, bei umepata uhakika bei inapanda na buyer wapo wengi kwenye soko. Hii point D inakuhakikishia kwamba buyer wapo wengi, na wewe unatakiwa ufate majority, watu waliokuwa wengi. Kama wengi wamebuy, na wewe unatakiwa ubuy. Ukisell umepotea.
Sasa ikishafika point D unaingia wapi kubuy? Kwa sababu unajua kabisa point D hapa ndo point yake, ndo hii ndo impulsive move imepandisha. Sasa unajua kabisa baada ya impulsive move retracement inaingia, kwa maana seller wanaingia na wenyewe kushusha. Wapo wote wapo wana perform, lakini ndo hivyo, nguvu ikielemea huku bei inaenda huku, nguvu ikielemea huku bei inaenda huku, ndo trend inavyojitengeneza na ndo trend inavyotembea. Kwa hiyo sasa ikishashuka unaisubiri wewe entry nzuri kabisa ili uwe sniper. Yaani ukitaka kuwa muuaji wa haya masoko ya kimataifa unatakiwa ukishakuwa umepata kama hivi setup. Maana yake hii inayokupa ni setup. Hii ni setup. Yaani hii ndio setup unazoambiaga kila siku kwamba setup, au unatakiwa trader utafute strategy yako. Katika strategy sasa ndo kunakuwa kuna vitu kama hivi ambavyo hizi ni setup. Unakuwa una setup yako mpaka ikamilike. Ndio maana kuna siku nilikwambia setup isipokamilika usifanye chochote, unatakiwa usubiri mpaka setup ikamilike. Wewe ni kuifuatilia na kuiwekea alert ili ujue kwamba inaendaje. Kwa hiyo maana yake unajua kabisa kwamba bei ikishashuka hapa, ikivunja hii structure B, maana yake buyer wapo wengi kwenye hili soko na natakiwa niingie kubuy nitembee nao. Sasa naingia wapi kubuy? Ndo hapo unatakiwa uingie itakaposhuka hii tunasema retracement move itakaposhuka hadi chini. Kwa hiyo entry nzuri kabisa ukitaka kuwa muuaji wa haya masoko, hapa hii sehemu unaisubiri ishuke. Ikishashuka kama kawaida, maana yake ni ikishashuka, maana yake unachokifanya una hapa ikishashuka, ikishamaliza hii down phase yake au retracement move ikishafika mwisho, unaanza kuangalia unaanza kuzistudy candlestick, unaangalia candlestick ambayo itakuwa inamaanisha bullish, candlestick ambayo itakuwa inamaanisha kwamba buyer wanaingia, kwa sababu kama nilivyokuambia kila baada ya hii tunasema down phase kuna up phase, up phase, down phase. Kila baada ya retracement move kuna impulsive move. Kwa hiyo maana yake retracement move hii kutoka D tunayoisubiri ikishashuka chini ikimaliza sehemu yake, maana yake tunajuaje kama imemaliza sehemu yake? Unaweza ukajaribu kuniuliza hivyo. Maana yake unajua kwa kuangalia, kusubiri kuona hapa candlestick ambayo itatuletea candlestick za bullish engulfing, candlestick ya morning star, candlestick ya hammer, nyundo, pin bar. Hizo ndo candlestick zenye nguvu ambazo kwa hapo kwenye hii scenario zinaweza zikatusaidia sisi kutoka kwenye hii situation tulionayo. Sababu hapa candlestick tukiiona kama hivi bullish engulfing, tunaona okay, hii down phase au retracement move imeshaisha, sasa inataka kuingia impulsive move, na tunajua kabisa kwamba hii ni uptrend ambayo imetekwa na buyer, buyer wameliteka soko. Kwa hiyo tunatarajia kwamba hii impulsive move inayokuja hivi sasa ije ivunje hapa point D, ije ivunje point D, ivunje hapa ili itengeneze break of structure nyingine, ivunje point D. Na ndo kitu ambacho kimetokea kama unaweza ukaona, ndo kitu ambacho kimetokea. Soko limetoka hapa, limejaribu kudema hapa, lakini overall limeenda hadi hapa, manake limeivunja hii structure BOS. Hii structure nyingine imevunjwa. Manake ni nini? Manake tayari tunakuwa tumeingia kwenye trade, lakini tunazidi kupata uhakika kwamba kama hii structure imevunjwa D, basi tayari bado wapo wengi, wanaendelea kuwa wengi hawa buyer, wanaendelea kuipush, wanaweka pressure kubwa sana kwenye hii price, price iendelee kupanda juu. Sasa in case kama umepitwa kwenye point D haujaingia kwenye point D, haujaingia kwenye market kwa kusubiria bei ishuke kwenye hii tunasema kwamba retracement move chini huku, ili usubiri mwanzoni mwa impulsive move upande nayo. Maanake kama umechelewa unaangalia sasa kwamba hii move iliyokuja imeivunja hii point D. Kama point D imevunjwa, maana yake ni kwamba opportunity inakuwa bado ipo, kwa sababu kama point D imevunjwa, bei imekuja kugeuza direction huku juu, maanake hapa juu, maanake hapa hii point D ilipovunjwa inaashiria kwamba buyer wamekuwa na nguvu zaidi, wamezidi kureact. Yani kama buyer walikuja 10 huku B, wakaja hapa D wakaja 50. Sasa inakuja hii point nyingine, let's say tu assume kama tuiite H. Hii inakuja point H hapa, buyer wanakuja labda 150.
Ndo hiyo ndo psychology tunayo apply hapa, ndo logic tunayo apply hapa kwamba jinsi hizi break of structure zinavyotokea, maana yake zinaonyesha momentum ya buyer, volume ya buyer au hiyo nguvu ya buyer kwenye market kwa wakati ambao wewe una trade au kwa wakati ambao unakuwa unafanya analysis. Kama hii nimekwambia ni kuanzia wiki 3 zilizopita karibia imetembea euro US dollar imetembea uptrend. Kuanzia wiki 3 ilikuwa inatembea uptrend. Sasa hivi ndio imefika point ambapo, kwa sababu kwenye trading kuna matukio mawili, kuna fear and greed. Price ya pair fulani inapopanda juu sana, watu huwa wanaingia fear, wanaingia uoga kwamba huenda itashuka, huenda itashuka, imeshapanda kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo wanaingia hofu na wanaanza kusell, wanafunga kama walikuwa wamefungua order za kubuy, wanafunga, wana close, alafu wanafungua, wana open order za kusell wakianticipate kwamba hii imepanda kwa kiasi kikubwa, sasa huenda ikaanza kushuka. Na ndio kitu kinachotokea kwenye hii pair euro US dollar. Kwa hiyo hizi wiki zote imekuwa inapanda, ina rise, na mfumo wake wa kupanda ni huu, inapanda kwa kuvunja structure. Unaweza ukaona inapanda kwa kuvunja structure. Kwa hiyo kama umepitwa D, unakuja point nzuri ni H. Hapa H, ukishaona H ndo kama tulivyosema ni nzuri kwa kupata confirmation kwamba H manake bei hawa buyer tunaamini kwamba wamekuwa na power zaidi, kama nilivyosema, kama walikuwa 100 wamekuja wapo 150 au 200, wamekuwa na power zaidi, kwa maana ya kwamba structure inatuonyesha imepanda juu zaidi, wamevunja au wameipita hii structure walioishia before ambao ni structure D. Kwa hiyo kama umepitwa D, manake hapa H ni confirmation nyingine, sio entry, ni confirmation. Entry yake ni ipi? Entry yake ni kwamba hapa H unasubiri kuona hiyo retracement move yake, retracement move yake, ambapo kama tunavyoelewa, narudia tena, nasisitiza tena, kila baada ya retracement move kuna impulsive move, iwe ni uptrend, iwe ni downtrend, iwe ni ranging market. Kila baada ya up phase kuna down phase, kila baada ya retracement move kuna impulsive move. Kwa hiyo sasa manake H hapa akishuka, manake tunasema retracement move yake itashuka hadi maeneo haya. Ikishuka manake wewe kazi yako ni nini? Unajua tayari kutokana na matukio ya nyuma haya, unajua buyer ndo wenye nguvu kwenye soko. Kumbuka hizi ni trend, nimewambia trend inaweza ka trend miezi hata miwili, hata miezi 6. Trend na trend uelekeo fulani, bei ina sell tu au bei ina buy tu muda mrefu. Lakini sasa utatakiwa kuwa makini, hiyo kitu haitokei kila mara na kwa kila pair. Kuna pair na pair. Sio utoke hapa useme kwamba oh, jamaa amesema inaweza ka trend mwezi mzima ukaenda ku trade pair ambazo waga hazina tabia hizo. Kila pair ina tabia zake. Kila pair ina tabia zake. Mara nyingi hizi ni index. Nitaelekeza kuhusu index kama US 30, US 100, US 500. Hizo ni tunasema ni index, makampuni bora ya Marekani 100, makampuni bora ya Marekani 500 ni index ambazo ndani yake kuna makampuni hayo yamejumlishwa, makampuni yote bora 500 au 100 ya Marekani. Performance yao ikiwa nzuri, yakiongeza tunasema earnings zao, manake yanaashiria kwamba hiyo index ya US 30 au US 100 na yenyewe inaimarika, inapanda bei. Kwa hiyo hiyo imewekwa kwenye masoko ya kimataifa na watu wanaitrade na wanapiga hela na ina volatility kubwa vibaya mno. Sasa unatakiwa uelewe kwamba kila pair na kila commodity au hizi tunasema index zina tabia zake tofauti tofauti. Tukiendelea kwenda na hii chart, kwa hiyo maana yake hapa H unakuwa umeshapata confirmation kwamba buyer ndo wapo kwenye momentum. Kwa sababu nini? Kwa sababu wame break structure. Wapo kwenye momentum kwa maana kwamba wapo wanaweka pressure kubwa, wanatia pressure ya kutosha. Sasa ukishatoka hapo, maana yake ni kwamba unasubiri kuona hii retracement yake ishuke. Retracement yake unajuaje kwamba imeisha? Ili uingie na wewe kwenye market, ili utembee na trend. Unajua retracement imeisha kwa kuangalia hapa. Mara nyingi huwa na suggest au napenda kuangalia candlestick, na hiyo ndo sababu ambayo nikawaelekeza kuhusu candlestick. Candlestick hapa ndo zinaweza zikakusaidia wewe kutoka kwenye haya mazingira. Vinginevyo huwezi kujua, kwa sababu sometimes unaweza kukuta tu imeshuka kidogo, candlestick nyekundu nyekundu, alafu unashangaa candlestick moja tu ime rise, imepandisha. Kwa hiyo hapa tunachokistudy hasa hasa ni candlestick. Kwa maana yake hapa tunaangalia formation mbalimbali za candlestick zinatutengenezea formation gani, zinatutengenezea maumbo gani. Sasa ukiangalia point hapo tulipo, Angalia hapa ambapo tunasema kwamba tunatafuta entry tuingie tu join hii trend. Maana hapa tunatafuta namna jinsi ya kujoin au kujiunga na hii trend ili tutembee nayo. Hili ni basi linaelekea mlimani. Tunatakiwa tupande kwenye hili basi ili tuelekee nalo huko mlimani linapoenda, ndio tutapata faida. Lakini tukiingia nalo alafu basi likaanza kurudi nyuma, maana yake tunatengeneza hasara. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe makini na tujue kabisa tunachokifanya ni kitu ambacho tuna uhakika nacho. Na usisahau lazima utrade kiasi ambacho unamudu kukipoteza, yani kiasi ambacho upo tayari na umelizia kukipoteza. Trade what you can afford. Kwa maana yake hapa tunajuaje imemaliza? Ndio hapa nilikuwa najaribu kutengeneza hoja. Tunajua imemaliza kwa kuangalia structure. Ukiangalia hii structure hapa, nadhani unaweza ukapata jibu kwamba hii ni morning star. Hii ni morning star ambayo inaashiria nyota ya asubuhi au mambo mazuri. Na ikitokea hii kwenye downtrend tunasema maana yake inaashiria buyer wame step in kwenye market na wapo tayari kupandisha bei. Sasa ni hivyo hivyo ikitokea kwenye mwishoni mwa retracement move, kwa sababu kama unavyoelewa kwamba kila baada ya retracement move inayofuata ni nini? Ni impulsive move. Sasa retracement move ikianza, maana yake mwishoni, kama ikitoka retracement move inafuata impulsive move, maana yake mwishoni mwa retracement move ndo hiyo ndo sehemu ya makini ya kuiangalia. Hiyo sehemu ya mwishoni maana yake tunaiangalia, ndo hii ambayo tunaiangalia. Sasa tunaijuaje? Ndo hapo tunaangalia tabia za candlestick. Tukiangalia hizi candlestick tunaona kwamba imetengeneza formation hii ya morning star. Ukishaona tu formation ya morning star tayari unakuwa umepata jibu na unatakiwa ulipigie mstari kwamba hii retracement move imeisha. Haiwezi katokea hiyo formation alafu retracement ikaendelea kushuka tena chini. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini sana unapokuwa unafanya analysis. Ndio maana analysis ni kitu rahisi lakini sio kitu rahisi kukifanya. Nadhani nimeeleweka hapo. Ni kitu rahisi lakini sio kitu rahisi kukifanya. Ukiwa unafanya analysis, unatakiwa focus yako yote iwe imetulia, unafanya analysis. Hii nawaambia hapa ndo analysis yenyewe. Unakuwa unafanya analysis. Unaangalia kwamba okay, bei inaonekana ni uptrend. Buyer wanaonekana wapo kwenye power. Buyer wanaonekana wameliteka soko, wanalipandisha. Mimi natakiwa nifanye nini kama day trader au mimi kama tunasema retail trader? Mimi natakiwa ni join kwa sababu sina uwezo wa kupambana na hii trend. Siwezi kwenda nayo tofauti. Natakiwa ni join trend ili nitengeneze pesa. Na ijoin vipi hii trend? Natakiwa ni join sehemu sahihi. Natakiwa niingie, entry zangu zinatakiwa ziwe entry sehemu ambayo nikiingia kweli nitapanda na bei. Sio niingie kwenye entry alafu bei ishuke. Kwa hiyo natakiwa niwe makini na niangalie kwamba natengenezaje entry. Sasa unapokuwa unatafuta entry kwenye ili ujoin hii uptrend, manake ndo hapa nimekwambia kwamba utaangalia ikisha break structure, manake unakuwa umepata confirmation au umepata uhakika kwamba buyer wapo kwenye momentum, kwa hiyo natakiwa ni join niendelee kwenda nao. Kwa hiyo unasubiri kuona kwamba retracement move ishuke kidogo. Unajuaje retracement imeisha? Unaangalia candlestick formation. Ukiona formation yoyote ile ambayo inaashiria kwamba buyer wame step in, formation yoyote ile, haijalishi iwe hammer, haijalishi iwe pin bar, haijalishi iwe sijui labda ndo kama hiyo hapo iliyotokea morning star, bullish engulfing, zote zikitokea hapo zinamaanisha kwamba buyer wamewazidi seller. Kwa hiyo hizo zitakazoonyesha hivyo buyer wamewazidi seller, maana zitakuwa zinaashiria kwamba hii down phase au hii retracement move imeisha, ni wakati wa impulsive move kuanza. Kwa hiyo kama ni wakati wa impulsive move kuanza, manake hapo ndo sehemu nzuri ya kujoin trend ili kutembea na trend. Na unaweza ukaona kama ulipitwa huku, concept yangu hapo unaweza niiweke sawa sawa tena. Manake kama ulipitwa B, kama ulipitwa D, hapa H tena ni sehemu nzuri kwa sababu tayari utakuwa umepata confirmation na utakuja kuispot bei ili uingie hapa. Hapa ndo entry sahihi ya kuingia kubuy. Na unaweza kuona mtu aliingia kubuy hapa au hata hapa ilivyorudi tena kureact, maana yake ametengeneza hela. Pips nyingi sana hizi hadi huku juu. Ametengeneza hela. Inategemea mtu ametumia lot size ya kiasi gani. Kuna lot size kubwa na kuna lot size ndogo. Tumia lot size kubwa maana yake una double pesa yako, una double faida, una double. Inakuwa mara mbili au mara tatu zaidi ya lot size ile ya kawaida ambayo ni ndogo.
Kwa hiyo sasa unaweza ukaona kwamba pap imepanda, imekuja na imepandaje? Tunaendelea na concept yetu ya break of structure. Ilivyokuja kupanda tena bei hapa, imepanda kwa kuvunja structure. Imeendelea na ukatili wake ule ule wa kutoheshimu structure. Haijaheshimu structure mpaka muda huu. Imekuja imerise. Unaweza kuona hii point H hapa imevunjwa, imekuwa broken. Manake tunapata BOS nyingine hapo.
Teacher,
Oh.
teacher,
Ndio, nakusikia.
halo.
Nakusikia, ongea.
Yani sijajua kwenye upande wa entry. Kwenye entry hapo, yani entry ya kuingilia, unaingilia kwenye morning star au unasubiri mpaka ifike hapo?
Unasubiri mpaka morning star ijitengeneze. Ikishajitengeneza morning star, unakuwa ndo tayari umeshapata uhakika kwamba buyer wamewazidi seller. Hii. Unasubiri mpaka hiyo pattern ijitengeneze. Sasa sio tu morning star. Hapo nimesema kwamba
Na ni mara nyingi itatokea morning star au inaweza ikatokea hata gravestone au inaweza ikatokea doji.
Hammer, hapana, sio doji. Doji inamaanisha indecision kwenye market. Doji inamaanisha kwamba sio buyer wala sio seller ambaye ameliteka soko. Doji inamaanisha kwamba
Sawa sawa.
price ya kufungulia ndo price ile ya kufungia. Kwa hiyo hapa tunazoziangalia ni zile pattern ambazo zinatuonyesha kwamba buyer wapo kwenye nguvu, na pattern hizo ambazo zinatuonyesha buyer wapo kwenye nguvu ni kama hizi ninazokutajia. Kuna hammer ya kwanza, hammer. Hammer inaonyesha kwamba buyer wapo kwenye nguvu, kwa sababu hammer mpaka ikijitengeneza hammer inamaanisha kwamba seller walikuwa wanaishusha bei, lakini buyer wakaingia waka reject, wakakataa bei isiendelee kushuka, wakaanza kuipandisha, ndio inakuja inajitengeneza hammer, nyundo. Kwa hiyo hiyo ni pattern ambayo ina nguvu sana. Ukikuta downtrend au ukikuta kwenye mwishoni mwa retracement move, manake ndo wakati sasa umefika wa hiyo movement imeisha, inatakiwa ianze movement nyingine. Kwa hiyo kuna hammer, kuna bullish engulfing. Bullish engulfing ukiiona hapo inakuwa ina matter na inakuwa ina umuhimu. Lakini pia ukiona morning star kama hiyo tuliyoiona hapo inakuwa ina umuhimu, kwa sababu zote hizi zinamaanisha kwamba buyer wamewazidi seller.